Na hii ni Dodoma TV, umetoka kutazama best video cover song ambayo tumekamilisha nayo muda usio mrefu, lakini sasa hivi ndio ile time ya kwenda kutazama zile stori zote kali za kiburudani pia ambazo tuko nazo leo kupitia kipindi cha GY ya Dodoma TV. Naitwa Benibeti, niko na Fredi Cheti, bila kumsahau pia director Chata nyuma ya kamera.
Oh yeah.
Lakini usisahau kwamba unaitazama Dodoma TV kupitia Star Times channel namba 113, Dodoma Cable 102, maneno Cable namba 18. Kote huko pia unavuruga na inakuwa ni poa kabisa, si ndio eh?
Yeah.
Info to info.
Mm.
Hivi kwa mfano nikikuuliza kwenye upande wa movie bongo kibongo bongo, tumepiga hatua, tupo katikati au bado hamna kitu?
Mm. Mm. To be honest, tangu afariki Kanumba siangaliagi Bongo Movie.
Serious.
Kweli kabisa. Japo kuna wasanii wa noma wamekuja, sijui kina Gabo, kina nani na wasikia.
So hautaki
Kina nani huyu mtu mwingine, kina Medi, huyu jamaa nywele nyingi sana anaitwa nani yule pia.
Temedi,
Wamekuja wasanii wengi sana lakini tangu afariki Kanumba of course sijaangalia Bongo Movie. Yaani kae niangalie Bongo Movie.
tunakosea wapi kaka sisi waigizaji?
Au sijui nilikuwa tuna mapenzi na Kanumba. Yaani Kanumba ni msanii fulani ambaye alikuwa ni anavaa uhalisia. Eza kaita amechakaa ndugu yangu, akasema huyu jamaa amechakaa kweli.
Yeah, na amechakaa kweli. Yeah.
Kuna ile inaitwa Uncle JJ ile mwanangu.
Lakini Jennifer
Kuna movie moja nimeangalia juzi kazi, mtu anaangalia. Mtu anaishi maisha ya kijini afu kavaa vipuli, nikasema no. Mzee, hapana.
kwani Bushi mtu hawezi kuvaa vipuli? Eti Chata mtu hawezi kuvaa vipuli Bushi?
Unaenda shambani una vipuli cha 200,000, cha laki ngapi? Alikwambia nani?
Kwamba haiwezekani.
So nikaona you know hivyo kwenye uhalisia mzee.
So tunakosea wapi?
Kanumba alikuwa anajitahidi sana kuvaa uhalisia. Of course Diamond kwenye ngoma yake aliimba kama anawaza kama Kanumba angekuwepo sasa hivi movie zetu zingefika wapi. Of course inawezekana tungekuwa tumesha. Unajua kuna kipindi Kanumba kati yupo alikuwa aliwa connect Nigeria na sisi Tanzania, ile Datu Lagos bonge moja la movie.
Of course. Yes. Sana.
Yaani kama ushakula, yani walikuwa wanakuja ni Tanzania sisi nyumbani.
Wakina Ramsey no.
Kwa connection ya Dar na Nigeria ilikuwepo.
Wanakuja kabisa.
Lakini sasa hivi ni movies zimekuwa tu za hapa hapa mzee.
Ilikuwa iko sasa hapa hapa nini?
So nahisi ndio tunakosea hapo.
So kati ya 100% wanatupa ngapi?
Kwa sasa hivi labda 50.
Kwa tumebakiza 50 tena. Safari yetu ni ndefu.
Tumepiga tumerudi nyuma. Ila kwa Kanumba ilikuwa kwenye 80 hivi, tunaitafuta 100.
Safari yetu ni ndefu.
Yeah, sure.
Safari ni ndefu.
Ndefu sana bro.
Bana, so Cheti pia ametoa mtazamo wake kuhusiana na hicho. So tuko na mwigizaji anaitwa Kimoka Talent ambaye yeye ni mwigizaji. Of course yupo na movie yake mpya kabisa inaitwa Mkono wa Mtu, au sio?
Yeah.
So anatueleza kuhusiana na challenge ambazo anakutana nazo, lakini pia kile ambacho kinafanyika sasa hivi kwenye upande wa movie. Shida ni nini hasa? Kipi ambacho pengine wanatakiwa kufanya ili pia kuhakikisha kwamba movies zinafika mbali zile, lakini yeye binafsi katika kile ambacho anakifanya anafanyaje kuhakikisha vitu pia vinaenda kama vile ambavyo inatakiwa.
Info to info.
Sikutanage na ugumu, ila huwaga nakutanaga sana na changamoto ambazo nazifurahiaga, kwa sababu ukiwa unafanya kitu afu ukutane na changamoto, basi ujue hiyo kazi yako mahala unakosea. Kwa hiyo inabidi ukikutana na changamoto inabidi uzifurahie, ujue kweli hizi ni sehemu ya kunikuza. Kwa hiyo changamoto ni sehemu ya maisha ambayo mi huwaga naifurahia. Kwa hiyo kikubwa zaidi changamoto ambayo mimi huwaga inanikataga sana ni pale ambapo umeiweka kazi yako YouTube, watu badala ya kuview, mwingine ataview, ata download, akidownload tayari na yeye ana library yake, ataiplace kwa mtu pia, atamwekea mtu, atabania kwenye CD, mwingine atabani, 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 yani ataendelea kubania wakati wewe umesha, yani wewe umefanya kazi kwa kiasi kikubwa sana, umeinvest na nini, alafu yeye anakuja anabani kwenye CD, anabania watu wengine, anaweka kwenye flash na vitu kama hivyo, yani kwa kudownload tu basi. Kwa hiyo issue inakuwa hivyo. Kwa hiyo tunapambana sana kwa ajili ya kufanya kazi, tunawekeza sana, mwisho wa siku ndo tukishaweka tu YouTube huko, mtu anakuwa akisha download tayari anakuwa anawekea wenzie katika CD ama flash. Hivyo ni vitu ambavyo ni changamoto ambazo sio kwangu mimi tu, ni kwa Bongo Movie nzima, kitu ambacho kinanikata zaidi. Yani ukiangalia sasa kwa tunategemea zaidi kwenye soko la digital platform kwa sasa hivi. Soko la Kariakoo limekufa, yani liko down sana, sio la kulitegemea. Soko la digital platform ndo tunategemea kwa YouTube sasa hivi, pamoja na TV station. Sasa TV station huwa zina madirisha yake. Kwa mfano, inaweza kafungua leo, wakifunga leo, inaweza kabla baada ya miaka miwili au mwaka na nusu ndo wakaja wakafungua tena. Kwa hiyo yani sio rahisi. Kwa hiyo tunategemea zaidi kwenye upande wa YouTube na sehemu nyingine hizo. Kwa hiyo sasa yani mtu akidownload kule alafu akiplace kwa mtu, akimbania mtu, inakuwa kwetu sisi inakuwa inakula kwetu. Hizo ni sehemu ya changamoto ambazo nazokutana nazo mimi. Bwana, mimi ni kushukuru sana Bwana Beni kwa kunipa nafasi ya kusikika kupitia BT Drive Show ya 98.4 Dodoma FM. Kwa mara ya kwanza kabisa nasikika kupitia Dodoma FM, na cha kuambia ni kwamba filamu yangu ya Mkono wa Mtu imekwisha toka, ni moja kati ya filamu bora zaidi, na naomba tu waifuate YouTube kule inapatikana. Ukienda ukisearch Kimoka Entertainment, Kimoka Entertainment watazipata filamu kibao tu, ukiacha tu Mkono wa Mtu, kuna Mkono wa Mtu, kuna Mke Mweupe, kuna Kisununu ambayo tumefanya na Mzee Mwogo Mchungu, kuna Mwenda Usiku, ziko nyingi ambazo wakitazama wanaweza wakajifunza kitu, wakafurahi, wakaburudika na wakaelimika pia kupitia YouTube channel yangu, ambapo ukitazama naomba pia usubscribe kwa ajili ya kupata sinema nyingine ambazo zinazokuja, kwa sababu kuna tamthilia ambayo inakuja, kuna filamu nyingine ambazo tunakuwa tunaziachia kila wiki, kila mwezi. Kwa hiyo naomba mashabiki wa wasikilizaji wa BT Drive Show, naomba wa subscribe YouTube channel yangu, natumia Kimoka Entertainment, watazame pale filamu hii ya Mkono wa Mtu, filamu ya kipekee zaidi. Hapo watakuwa wamenipa support, na wakiangalia pia wasisite kuacha comment zao, tupunguze kipi, tuongeze kipi, ili tutoe kazi nzuri zaidi.
Ni wa kwanza umetoka kumtazama Kimoka Talent amezungumza kuhusiana na vile ambavyo kuna ugumu, challenge tofauti tofauti pia ambazo wanakutana nazo. To the next one, tuko na mkali anaitwa Nelly K, ambaye ni msanii pia kutokea hapa hapa Dodoma, Tanzania. Hivi karibuni pia amezungumza kuhusiana na vile ambavyo kazi zake amekuwa akizifanya, kwa maana ya kwamba audio ambazo amekuwa akizitoa ambazo yeye binafsi amekuwa akiziweka kwenye akaunti ya YouTube ya msanii mwingine pia ambaye ni Kenzo Rhymes. Ni sawa msanii ambaye anajitafuta anaanza, alafu hana akaunti ya YouTube anaweka kwenye akaunti ya mwenzake.
Kufungua YouTube account kuna gharama kiasi gani?
Hakuna gharama yoyote, ni bure kaka, hata wewe unaweza kuwa na akaunti ya YouTube.
Basi sio sawa.
Sio sawa?
Sio sawa, of course.
Yeah. Kwa amekosea.
Yeah, yani hapo amefeli. Omba ushauri, omba ushauri sawa. Ushauri mzuri mzee wangu. Unajua kwenye game ukitaka ufanikiwe wewe jifanye usijifanye mjuaji. Yani of course ni kitu kizuri, labda yeye anaona labda ana fans wengi kwenye YouTube account yake, labda akaona hivyo akasema okay, labda inakuwa ni chance yangu, lakini kwa msanii baadaye utakuja kukua.
Yes, na mara nyingi anakuwa hivyo.
Utakuja kukua na vitu kama hivyo, afu baadaye sasa itakuja kwenye hatimiliki na nini, itaanza kuwa ni kama yeah, kwa hiyo itakuwa shughuli itakuwa nzito hapo.
Shughuli itakuja kuwa nzito kidogo.
Usijione mdogo, yani usifanye kitu azizi utakuwa mdogo miaka yote. Fanya kitu kwa kuangalia vision ya mbali bana, mimi nitakuwa msanii mkubwa, so of course sina YouTube account inakuwaje?
Yeah.
Hiyo ni changamoto mzee.
Inakuwa ni issue kidogo.
Yeah.
Haya bwana. So huyu ni mtazamo wa Cheti na kile ambacho amekizungumza. So Nelly K ametuweka wazi kabisa sababu ya yeye pia kuweza kushare account ya YouTube pia ya Kenzo Rhymes na kazi zake zote pia zimekuwa zikipatikana kwa Kenzo Rhymes. So ukitaka kucheki kazi zake unazipata huko. So anaeleza hiyo sababu ambayo ilisababisha pia mpaka afanye hicho ambacho yeye ameamua kukifanya.
Mimi niliona mbali kidogo kwa sababu Kenzo ni mtu ambaye tayari kashafanya production nyingi sana kabla yangu mimi. Kwa hiyo ina maana ana watu ambao tayari wanamfuatilia zaidi. Mimi kipindi hicho nilikuwa niko busy sana na masuala ya chuo. Kwa hiyo nilivyoona kwamba alivyoniambia kwamba Nelly, hebu tutengeneze kitu kimoja tuone inatufikisha wapi. Nikaona sio wazo baya, ni kitu kizuri, na lengo letu ni kwamba wote tuinuke kwa pamoja. Kwa sababu hii si mara ya kwanza, bora hii tunafanya kama family TMB, hamna jina la Kenzo, hamna jina langu.
Yeah.
Ila kuna ule unakuta msanii kabisa ni mkubwa, lakini bado nyimbo yake anaipeleka kwa msanii mwingine. Tumeona mfano wa nyimbo ya Mavokali ambaye alifanya ngoma na Rayvanny akaamua kuiweka kwenye account ya Rayvanny. Kama tag alikuwa anampa ili Naye mavokali yasogee, japokuwa sio kwamba nyimbo ilikuwa haijasogea, ilikuwa tayari ishaenda mbali, ishaenda viral, lakini akataka tena kufanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona ni idea nzuri sana. Tumeona pia kwa Harmonize na Tundamani kitu hicho kipo, lakini ni better kwa sababu sisi kwetu hakuna mtu ambaye unaweza kusema kwamba hii iko hivi, kwa sababu ni kama familia, TMB industry kama familia. Yeah, imetulipa kwa sababu mimi naamini akisogea mmoja na mwenzako pia anakuwa anasogea.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na play part yangu na Kenzo naye ana play part yake. Kwa hiyo kama ataanza kusogea Kenzo it's okay, kama ataanza kusogea mimi pia it's okay.
Yeah.
Dulao my brother kitambo sana, muda mrefu. Unajua watu wanahisi kama Dulao nimefahamiana naye juzi, lakini Dulao mimi nimeanza kumfahamu Dulao mimi niko shule ya msingi darasa la 7, anakuja nyumbani. Unaona yeye kwao majumba 6, sisi kwetu ni pale Mnara wa Voda kama unaenda Kinyerezi Mbuyuni. Kwa hiyo ni brother ambaye alikuwa anatembea mtaani na ni mtu ambaye yuko karibu sana na brother wangu ambaye anaitwa Kibamping, Chio Kibamping kama umesikia nilimtaja kwenye nyimbo.
Oh, okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nimefahamiana naye muda mrefu na nilikuwa na passion sana ya kufanya naye kazi. Sema akawa ni mtu ananiambia, mdogo wangu soma kwanza, mziki mgumu, soma kwanza. Sasa nikawa naona bro anaondoka alafu na anajua kabisa kwamba ana kipaji.
So kama nakukata.
Anajua kabisa ana kipaji, yani anafahamu kwamba da mdogo wangu ana kipaji, lakini sasa akishaingia humu kabla hajakamilisha malengo yake au kabla hajafika sehemu fulani atalewea. Na kweli mziki, yani da mziki ni kitu ambacho kama kilevi. Kama kilevi.
Yeah.
Ukishafanya
So yeah.
unapata vibe ya kutaka kufanya kila wakati.
Okay.
Kufanya naye ngoma ya kwanza inaitwa Mida Mibovu, nilikuwa ndo nimeingia chuo mwaka wa kwanza. Hiyo ilikuwa 2015, 16 ya ndo nikafanya naye hiyo project kwa Paul Maker.
Oh yeah.
Ya. Sasa nayo ngoma kutokana nayo nilifanya ngoma afu baadaye nikaja kuambiwa mambo mengi sana kuhusu video nini, gharama ikawa imenizidi umri. Kwa hiyo nikaona hii sasa inakuwaje? Na ukiwafuata watu wanakuambia mdogo wangu sasa huku, yani mtu anakusupport kweli, lakini anakuambia kabisa katika support nayokupa hebu fanya kitu fulani, unaona tena bado da hebu fanya yeah.
Bado mpunga. Oh yes, umetoka kumtazama Nelly K akizungumza hapa kuhusiana na kile ambacho amekifanya kwa maana ya kazi zake pia kuweka kwenye akaunti ya YouTube ya mwingine. Wa mwisho kabisa ambaye tunakamilisha nayo leo kwenye Info to Info GY ya Dodoma TV, tupo na mkali anaitwa Bago Drago. Huyu ni mmoja kati ya mshikaji pia ambaye muda mrefu kidogo kwenye game, lakini ndio hivyo amekuwa akijitafuta kuhakikisha kwamba anaweka vitu vyake sawa, kila mmoja afahamu kwamba kuna msanii, kuna artist anaitwa Bago Drago, anachokifanya ni hiki na hiki na hiki na hiki. By then alikuwa akifanya kazi kwa Sapphire Topaz, ila sasa hivi pia amehama, yuko sehemu nyingine pia, kazi zinaendelea. Yuko na track yake mpya kabisa inaitwa My Beautiful, bonge moja track ambayo imetoka audio tu, video bado haijatoka. So anaeleza kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kwenye hiyo kazi yake mpya kabisa. Kabla tujatazama pia hivi Cheti, ukiachana na idea ya mapenzi, ukikutana na msanii mpya ambaye anaanza sasa hivi, unatamani kumshauri au unatamani kuona anakuja na idea gani kwenye wimbo au kwenye kazi yake?
Of course sasa hivi ni mapenzi tu mzee. Yani sure, yani asikwambie mtu.
Cheti.
Yani to be honest, sasa hivi game mashabiki wengi wa kike ndo wanafuatia sana mziki.
Na ukitaka kuwateka
Sasa utaka kuwateka mzee, wewe imba nani?
mapenzi,
Imba mapenzi. Imba mapenzi, yani tafuta radio yote ambayo inahusiana na mapenzi, lakini iwe ni mapenzi.
engo fulani ambayo itawagusa sana.
Uone hata sasa hivi watu wana hip hop wote wanaimba mapenzi mzee.
Niko kwa sababu Roma tu atake ana.
Roma yeye hataki ya mambo.
Hata ukiangalia dude lake jipya humo ndani kaimba vitu vigumu.
Yeah. Sasa ile ni ngoma ya wanaharakati sana. So wewe angalia tu game ambayo game yako wewe unataka yani wewe wateke watu gani?
Kiharakati.
Kama unataka wanaharakati wametekwa na Roma, of course wanaharakati wote wanasikiza ile ngoma ya Roma.
For sure.
Mimi sijaisikiza ile ngoma ya Roma mpaka leo.
Kwa nini? Why?
Sijui tu yani
Hujakutana na vipande vyake kwenye Instagram, kwenye social yote?
nimekutana vipande, lakini mimi kwenda kuisearch hivi kuitazama.
Yeah.
Yeah. Lakini mwanaharakati ila
Ngoma fulani hivi.
kuna mambo mazito, maneno ni mazito.
Mambo mazito man, maneno ni mazito mule ndani mpaka unasema oya.
Yeah.
Watu wamesemwa huko ndani.
Watu wamesemwa sana, so yeah.
Watu wamesemwa sana. Yeah, so nafikiri kwa hiyo nashauri waimbe mapenzi.
Underground ukiimba hivyo zakapotea.
Haya bana, so Bago Drago anatueleza kuhusiana na huo mchongo kwenye track yake mpya My Beautiful.
Yeah.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia uzima mpaka sasa naendelea na shughuli zangu za kimuziki na shughuli zangu nyingine.
tofauti tofauti. Kwa mwezi huu wa 4 nimeamua kuwaletea mashabiki zangu zawadi, na nawagea zawadi hii ya ngoma amazing kabisa hii. Ngoma inaitwa You're My Beautiful. You're My Beautiful ni nyimbo nzuri na natumaini itapokelewa vizuri kwa sababu ni nyimbo ambayo ina mahazi ya Kitanzania, pia ina utaalamu mwingi ambao nimeufanya humo wa kuchezea melody. Na ngoma hii ya You're My Beautiful imefanyika Fountain Link, production ipo Dar es Salaam, basi haya. Na producer ambaye ameifanya hii kazi anaitwa Manivi. Namshukuru sana, respect kwake. Kwa nini nimeamua kuja na ujio huu wa You're My Beautiful? You're My Beautiful ni nyimbo ambayo ina vitu vingi sana ambavyo ukisikiliza unapata radha, vitu vingi sana. Na matarajio yangu kupitia nyimbo hii ya You're My Beautiful, nategemea mambo makubwa sana, na pia nategemea mapokezi makubwa sana kutoka kwa mashabiki zangu, kwa sababu mashabiki zangu sijawahi kuwaangusha. Mara nyingi ninajitahidi kuandika nyimbo ambazo zinatuhusu na zinahusu jamii, zinahusu maisha ambayo tunaishi. Pia kabisa na imani kubwa kutoka kwenye media yetu hii ya Dodoma FM, redio kubwa, redio pendwa, redio ambayo inasikilizwa na watu wengi kutoka Tanzania, na pia na imani kubwa kutoka kwa mapresenter wetu kama Benebeti, Benedikti na wengine kadhalika. So mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Pia nilikuwa naomba, nahitaji support yenu kwa sababu mimi bila nyinyi siwezi kusogea. So nawapenda sana, naomba muipokee kazi hii kwa mikono miwili, muwe na imani na mimi kijana wenu Kitanzania. Support yenu ndo nguzo yangu mimi. Nawapenda sana mashabiki zangu, mashabiki zangu.
Haya bana, hii ni GY, umetoka kumtazama Bago Drago hapa akieleza kwa undani zaidi kuhusiana na kazi yake mpya kabisa ambayo video bado so tunasubiri na ikiwa tayari pia utaiona hapa hapa Dodoma TV, au sio?
Oh yeah.
Kwa wiki hii bana, sisi design kama tunakuwa hatudaiwi tena, wewe hautudai. Kwa hiyo ambaye sasa hivi uko zako maskani, si ndio eh?
Yeah.
Ya, inabidi tu tusepe zetu, lakini nasema kwamba asante sana kwa kuitazama Dodoma TV kuanzia pale mwanzoni kabisa wakati tunaitazama show. Tumeanzia kwenye video mbili kali za wiki hii, tumekuja pia kwenye best video cover song, tumekuja kwenye info to info, and then sasa hivi tunakuja hapa we need to get out, tusepe, and then vitu vingine pia viweze kuendelea na harakati pia ziweze kukaa fresh kabisa.
Oh yeah.
Mzee wangu, maokoto yafanyaje?
Maokoto yaendelee. Yaendelee.
Maokoto yafanyaje? Wapi unaelekea mzee wangu? Okoto lipi unalifuata?
Mimi ndakulala tu mzee.
Unakataa hapo wakati unajua unakoelekea.
Ndakulala. Of course kama kutakuwa kuna games weekend, of course kuna games nyingi sana.
Yeah.
So kama kutakuwa na games, unaelewa mzee wangu eh.
Yeah. Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. So of course
Yeah. Hakuna namna.
hakuna namna. Sio mtu kutoka toka sana, unajua zile.
Yeah. Hey, sema mimi unajua mimi sio mtu wa hivyo. Yaani mimi sio mtu wa hivyo kabisa.
Yaani au ni company au nini?
Sidhani kama ni kampani. Inawezekana ni vile nimejiweka. Mimi sio mtu wa kutoka kabisa. Mimi nikitoka ofisini kaka, ni nyumbani. Ukinikosa, yaani mimi ukinikosa nyumbani, niko ofisini.
Kwanza mimi
Ukinikosa ofisini niko nyumbani.
Yeah.